Yetu wa Tanzania kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea mwaliko wa kuwakilisha kushiriki katika kongamano la 10 la jukwaa la maji duniani litakalofanyika tarehe 19 hadi 20 Mei 2024 Bali, Indonesia, kutoka kwa Mheshimiwa Joko Widodo, Rais wa Jamhuri ya Indonesia. Sasa kwa mwaliko huo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza Wizara ya Maji kupitia Waziri wa Maji kumwakilisha, na leo tumepata wasaa kwa kukutana na balozi wa Indonesia kwa mwaliko rasmi sasa, na tumeconfirm ushiriki huo kwa tarehe 19 hadi 20 katika hilo kongamano la 10 la jukwaa la maji duniani litakalofanyika katika tarehe 19 hadi 20 Mei 2024 Bali, Indonesia. Lakini pamoja na mwaliko huo, na kama Wizara ya Maji tumeona tutumie nafasi hii moja kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana hasa katika maeneo ya uwekezaji, hasa katika eneo la maji. Tumeona kabisa uelekeo wa wizara yetu na maoni ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa tumetumia nafasi hii kuomba wadau, kwa maana wawekezaji nchini Indonesia kuja kuwekeza hasa katika eneo la maji katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna fursa mbalimbali juu ya ujenzi wa miradi mikubwa, lakini pia tuna fursa hii ambayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya uwekezaji katika suala zima la prepaid meter. Kwa hiyo tumewaita tuweze kushirikiana katika eneo hilo, lakini pia hasa katika eneo la capacity building kwa watendaji wetu na wao pia kushare experience katika utendaji hasa katika maeneo ya maji. Lakini eneo lingine ni swala zima la uendelezaji wa rasilimali za maji. Tunatambua pamoja na rasilimali za maji tulizokuwa nazo, lakini tumeshuhudia sasa mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumeona baadhi ya maeneo vyanzo vinakauka, kwa mfano Dar es Salaam mto Ruvu ulikauka, kuna baadhi ya maeneo mabwawa yanakauka, leo chemchemi zinapotea. Sasa hili ni jambo la pamoja, linahitaji nguvu ya pamoja. Kwa hiyo kama dunia kuna haja ya kushirikiana juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji.